Hatua nyingine tulizochukua ni zile za fiscal and monetary policies ambazo gavana wa Benki Kuu amezieleza vizuri sana. Lakini pamoja na hatua alizozieleza, kama alivyosema pia waziri na gavana, tumehangaika kwenye taasisi za kifedha za kimataifa kuomba msamaha wa madeni au kurefushwa kwa madeni ili tulipe polepole na ikiwezekana watusamehe. Lakini pia tuliomba kupata fedha zitakazotutoa kwenye athari ya Uviko 19, fedha ambazo tulipata na kwa kiasi kikubwa zimetusogeza mbele. Sasa serikali bado tunaendelea kuzungumza na taasisi hizo za kimataifa, lakini pia taasisi tutakazo kuzungumza nazo humu ndani ili kuweza kupata fedha zaidi za kuweza kulipia madeni yetu, lakini pia kubalance bajeti yetu.